Kwenye kambi hii tunategemea kufanyia wagonjwa 10 na mpaka sasa tushafanyia 4 kwa mafanikio makubwa. Gharama za upasuaji huu kwa kutumia approach hii tunayojifunza nje ya nchi, gharama yake inakwenda mpaka milioni 40, lakini kwa hapa ni milioni 8. Kwa hiyo utaona kuna saving ya milioni 32, milioni 32 kwa kila mgonjwa. Kwa hiyo kwa wagonjwa 10 tutakaofanyia kutakuwa kuna saving ya milioni 320. Kwa hiyo sasa hii ndio faida ya kuwekeza katika miundombinu, katika mashine za kisasa, vifaa vya kisasa katika tiba. Nipongeze serikali kwa hili. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake nzima kwa kuwekeza katika miundombinu. Ndio inatupelekea sasa tuanze kufanya hata hizi approach ambazo tulikuwa hatuzifanyi. Kwa hiyo wagonjwa wote waliokuwa wakihitaji hii approach, kwa sababu kuna uvimbe mwingine huwezi kufanya approach ile kawaida, lazima utumie approach hii. Wale wote walikuwa wanakwenda nje ya nchi, lakini sasa kwa sababu tumejifunza na mashine zipo, hilo litawezekana.
Nikaandikiwa Dr. Hoffman, akasema nifanyiwe MRI, nikafanyiwe MRI, akanitransfer kwa Dr. Ngaya sasa Dr. ambaye ananiattend kliniki, akaniandikia kliniki mbalimbali za ENT, endocrinology kule, lakini kaonekana na homoni ziko chini, siwezi kufanyiwa operation. Kwa wale watu wa homoni kule walinipa dawa, nikawa natumia, rudi kwa Ngaya tarehe 15 Jumatatu saa 10:30 akaniamsha kwa ajili ya kufanyiwa operation. Kwa kwenye saa 12 kasoro hivi nishakuwa theater pale, nikafanyiwa operation. Mida ya saa 11 hivi wakaniamsha za jioni, nikajikuta niko vizuri, sikupata changamoto ya kuweweseka. Nikapelekwa ICU na nikawa yale maumivu ya kichwa siyasikii, na ile kuona vitu viwili tena na kuona nusu, sababu nilikuwa naona vitu nusu, nilikuwa naona pembeni tu, kati nilikuwa sioni. Kwa hizo changamoto zikawa zimeisha. Kwa kweli mwanzoni nilikuwa naogopa hata kwenda kwamba je, nitatoka, lakini nimetoka. Kuna wataalamu na kwa kweli wanahudumia vizuri, tuna wataalamu wazuri sasa hivi, vifaa vipo. Nimefurahi kwa sababu nilikuwa naogopa kwamba hili swala labda ni mpaka kwenda nje, lakini sio nje, ni hapa hapa nchini.
Operation hii inaweza kuchukua masaa 2 mpaka 3, lakini pia inategemea na jinsi ambavyo umefanya kwa muda, kwa sababu ni experience. Kwa wale ambao wana uzoefu sana wanaweza wakafanya mpaka kwa lisali moja na kumaliza. Lakini sisi kwa sababu pia ndio kitu ambacho tumekuwa tukifanya kwa muda wa miezi, kwa miaka 3, tunaenda mpaka masaa 2 hadi 3 tunakuwa tumemaliza upasuaji. Operation zile za kawaida za kupitia kichwani huwa zinaenda mpaka, kuna nyingine mpaka masaa 5, 6 mpaka 8.
Hii njia ya kupitia kwenye pua kupasua ile uvimbe ambapo wanaitwaga pituitary au sellar tumors ni salama sana na inachukua muda mchache sana na wagonjwa wanapona zaidi faster. Literature nyingi sana zinaonyesha kwamba hii njia ni nzuri zaidi kwa njia zile zingine ambapo ni za zamani tulikuwa tunatumia kwenye kupitia njia ya kichwani. Alafu hamna shida nyingi sana zinazoweza kutokea kwa upasuaji huu.